Mkoa wa Songwe ni mkoa wa kilimo. Kwa sensa ya mwaka 2022 tuna wakazi 1,334,687, na kati ya wakazi hao asilimia 75 ni wakulima. Kwa hiyo katika kaya zile za mkoa ambazo ni 330,587 ni kama kaya 248,000 hivi ni kaya za kilimo. Sasa mpango wa ruzuku umenufaisha sana kaya hizi za kilimo, hasa kwa wakulima wetu. Wakulima waliojisajili jumla ni wakulima 197,400, lakini kati ya hao wakulima 97,304 ndio walinufaika na ruzuku. Hii imeenda kuongeza sana chachu ya uzalishaji. Mkoa wa Songwe kuwa mkoa wa kilimo, mazao mengi yanayozalishwa hapa hasa chakula na biashara. Tuna mazao ya mahindi, tuna mpunga, tuna ulezi, tuna viazi, tuna mihogo, tuna maharagwe, tuna mikunde mingine pia. Lakini kuna mazao ya biashara kama kahawa, lakini tuna iliki pamoja na mazao mengine ya bustani. Kwa hiyo wakulima wameitikia wito mkubwa sana na wamezalisha kwa kiasi kikubwa sana. Mathalan, kwa miaka mingine yote huwa sasa hivi sisi tulikuwa tumeweka malengo ya kulima hekta 337,850 mazao ya chakula peke yake kwa mwaka huu 2022/23, lakini hadi sasa hivi kwa mazao ya mahindi peke yake kuna tani zaidi ya 626,000 kwa mahindi peke yake. Na kwa hiyo mahindi yanachukua asilimia kubwa katika mazao ya chakula yale. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya asilimia 50 ya mazao ya chakula. Kwa hiyo mkoa utakuwa na utoshelevu wa chakula utoshelevu, lakini pia utakuwa na ziada ya chakula kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Nadhani mmepita wenyewe barabarani, nimeona hata pita kwa ndege, watu wamelima sana mazao haya ya chakula na ya biashara.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msimu wa 2022 2023 kwa pembejeo zile za ruzuku ambao kwa kweli katika mkoa wetu zimeweza kufanya vizuri, na kama vyama vya ushirika wameweza kuvipata kwa vizuri kwa kupitia chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Songwe Soleku. Kwa tunashukuru sana kwa hilo, na kwa msimu unaokuja wa mwaka 2023 24 basi tuna matarajio makubwa zaidi kutokana na zile changamoto ambazo zilitokeza kipindi cha nyuma ambazo zimeendelea kuboreshwa, na kwa kuwa sasa kupitia kikao inaonekana vyama vya ushirika pia vitashiriki moja kwa moja kama mawakala wa pembejeo, tuna matumaini makubwa kwamba vitafanya vizuri zaidi, na sisi kama mkoa vyama vya ushirika tutawasimamia vizuri, basi yale maandalizi ambayo yanatakiwa kufanyika ya awali yaweze kufanyika kwa uzuri zaidi, ili msimu huo waweze kufanya vizuri zaidi. Asante.